Hello, it's 2025. Welcome back to the Chizzi Podcast with Rapture and K. We are dissecting the hottest news in this here Kenyan land. Na tusiepe futa maze. Man U na Arsenal walikuwa uwanjani FA Cup on the weekend. Manchester won the match. As an Arsenal fan, bwana Rapture, hebu toa maoni kwa vile
Ah, ndugu, sisi twavumilia, twavumilia.
kama kawaida.
Hakuna kitu that can be thrown at us yenye hatujaona.
Hey, an Arsenal fan. A true Arsenal fan.
Hakuna kitu hatujaona miaka 20, ndugu yangu.
Kutoka enzi za Lord, umesema Lord nani?
Oh, Lord Bendtner.
Lord.
Lord Bendtner, the Arsenal striker time ya Wenger.
Yes.
Watu walijinyonga. Kama umeanza kusupport Arsenal juzi, jua people died for this club.
Kwani alikuwa Kenyans. Kenyans died.
Unakumbuka kuna time kulikuwa na news kila wakati watu walikuwa wanajini.
Watu walijimada from Arsenal na United, I think.
Yeah.
Yes. But wengi Arsenal.
Arsenal sana. Lord Bendtner alikuwa anaona post ndio hii na anapiga ball nje.
Yes.
Hiyo time mpaka jamaa akona kitambi alikuwa pia mimi naweza funga hii. I can score this.
Watu wanashikwa na stress cha ukweli.
But Arsenal inakuanga timu ya masurvivor.
Kuvumilia, uvumilivu.
Yeah, mvumilivu naye hula mbivu. Sisi tumezoea mengi.
Nangoja.
Mimi watoto wangu wanasuffer. Niko na mtoi wangu ni fan wa Arsenal, aliniambia baba, hii club itachukua kikombe lini?
Oh Lord.
Nikamwambia vumilia tu.
Vumilia tu. Maybe ni enzi yako. Maybe ni enzi ya mtoto wa mtoto wako.
And then the funny thing ni ilichukua cup kabla azaliwe 2004.
Okay, maoi.
So mumpigianga story ni ancient history.
At least kuna net. Anaweza Google aone kuliendanga aje.
Every time unajua niko na kijana mmoja anasupport Liverpool na mwingine anasupport Arsenal.
Okay.
So every time your argument inatokea, namwambia hebu Google the Invincibles.
Yeah.
Ah, usibishane naye. Usibishane naye.
We Google tu.
Google tu and then uniambie.
Ha ni maita.
Sasa akiona inamaanisha tulichukua ligi bila kuchapwa. Mwambie sasa Google kama there is any other team imepitia through that, just Google.
Manze. Hey. Ni Arsenal peke yake the Invincibles. Mnasikia hawa watu wa Man City ni wajuzi, bro. And speaking of juzi juzi,
Yeah.
kuna mtu anaitwa Public Service CS Justin Muturi ambaye anafanya kazi kwa serikali ya Kasongo mkubwa sana. Huu ni Public Service CS.
Bana.
Alitokea kwa TV na akaongea mambo ingine hapo serious sana. He was in the news and he was talking about CS for public service.
Ni nini CS? Ni wa public service. Hiyo ni noma because public service ndio like the biggest ministry.
Turi. I mean,
Inaangalia hizi ministry zingine zote juu ndio public service.
public service. The government is serving the public.
Yeah.
So huyu minister akatoka and he was critical of the government, akisema mtoi wake si alikuwa, the son was abducted 6 months ago, and at that time when he was abducted, what happened? Yeye ndio alikuwa AG
Wow.
na yeye bado alikuwa kwa National Security Council. Unaona,
Muturi.
tuko kwa council yale walikuwa wanashikilia security ya hii Kenya, mimi, wewe, Muturi, Gaitheri.
Yes. Security Council yani ni wale wenye wanajua nini kinachoendelea.
Kitu ikitokea, oh, Molo, oh, KDF huko kwa boda pale Mandera, nini nini, si wote tunaidiscuss.
Tunaidiscuss.
Haya, kukakaa hivi, kukaenda huu jamaa bado hadi wa leo hajapata majibu ya who is abducting my son and why was my son abducted. The son went back, obviously. The son, they reunited the family
Yeah, aliachiliwa. Nakumbuka Muturi mtoi wake. Ilileta, by the way, ilileta scandal.
6 months ago. Hiyo kitu imemuuma. 2025 amekuja akasema, "Hii ni nini mlinifanyia?" I mean, what do you have to say about that?
Manze, hiyo pia mi naona manze ni madharau. Imagine wewe ni attorney general. Unajua hiyo si cheo. Unajua hizo cheo si cheo ndogo ndogo.
Mkuu wa sheria.
Uko kwa hiyo sasa Security Council. Unaona? Wewe ndio tunakuangalia juu in case kuna any security issue, tutasema hawa members wa Security Council wanafanya kazi gani?
Ni wewe kazi gani?
Na imagine wewe sasa hauna mtoto. Unaona? Mtoto amekuwa abducted.
Sasa huyo ako kwa ni AG, mkuu wa sheria, na ako kwa Security Council
Mkuu wa sheria. Security Council. Na ako na nini namba za ako ndani ya serikali.
serikali, na ako na ile security yake kwa family.
Kwa family ya.
Sasa na mama mboga nyumbani pale, kijana wake atasaidiwa na nani?
Ah. Hiyo story manzee jo, niliona hiyo speech.
Na unajua kama kawaida akina Citizen, NTV wakiona kitu kama hiyo wanaendaga straight kwa streets kuuliza watu mnaonelea namna gani statement ambayo imetolewa na Waziri Muturi.
Yeah. Yeah. Vile kulienda. Na Muturi.
Buda walijiachilia. Sasa kama wewe anaongea namna hiyo, sasa sisi tuko pande gani? Kama Ruto anataka kukula mtoto wa CS mwenzake. Sasa sisi tuko wapi? Watu walikuwa wanazusha kwa streets.
Guy.
Wanasema hiyo ni kitu ambayo imenisononesha sana moyo. You know my friends.
I know, man.
You know my friends.
Yeah, our people from the west side.
Inanisononesha sana.
What do I say? West side, they have the best Swahili. Wananisononesha.
Sisi kama watu ambayo tunaishi kwa ufukara, tunashinda.
Tunashangaa mtu wako kwa vumbi atawahi saidika namna gani?
Sisi ni walelewoi. They always have these words, Swahili words.
They have the best Swahili, the best Swahili. Ile tulisahau. Luhya kids must be excellent with Swahili.
Walikuwa, I think insha walikuwa like the best.
Walikuwa mae tu.
I think ni mamode tu walikuwa waelewi, but I think insha because ukisikia mtu akiongea hataki kuwa misunderstood.
Isema Natumia the very right word yani ujue.
Tulishindwa sana kama sasa Muturi ndiye ako pale kwa serikali.
Kale.
Sasa sisi wenyewe ni vibaraka. Lakini by the way, wananchi walishtuka.
It's ridiculous.
Wananchi walishtuka because niliona wamehoji like 5 people wakaona hakuna haja ya kuendelea because wananchi wote wako na the same message.
Man.
Wameshtuka.
Hata huyu jamaa vile aliongea, I noticed alikuwa anasema at first alianza kurequest because now you know it's a very serious issue, especially kama uko hapo nje, we ni mzazi, we are parents here, mimi na wewe.
Yeah. We are parents, yeah.
Your kid is gone, that's not a joke. Alafu unajua vile alijieleza vizuri sana kwa state, akasema mimi kitu ya kwanza kwanza nilianza kuongea ongea tu na hao watu tuko nao wanafaa wanisaidie.
Tuko nao close, yeah.
There are no answers. Ikabidi ameanza kudemand,
Where is my son?
where's my son? CS mzima wa
Manze, CS mzima. And then unajua, mi naona ukiandikwa job ya CS inamaanisha wewe ni a friend to the president.
Yeah. Of course.
Sababu huwezi andikwa kama mpata.
Ampatani.
Sasa imagine wewe ni rafiki ya rais na mtoto wako ako missing.
Yes. Yes.
Na ukiangalia kwa TV unaona the abductions hazi stop.
Yes. Ziko zinaendelea tu.
So lazima ujiulize, mimi walimalizana na mimi namna gani? Ama it will happen again.
Namna gani? Hey, that is what I was thinking.
Because hujapata explanation na zinaendelea. Lazima ikupatie nini tension kidogo.
Zinaendelea. Kidogo kidogo Gachagua anasema oh, hii kitu iko huko huko tu. Wao wakubwa ndo wanafanya.
Hao wenyewe, hao wenyewe, hao wenyewe.
Nyinyi ndo wanafanya. I'm telling you, it's crazy.
It's crazy, it's crazy but the abductions.
Na Kasongo unajua kuna watoto wake, the one thing they are not scared of, si kama watoto wengine.
Yes.
Wao hawana hiyo tension.
Watoto wake hawana hiyo shida. Hawana hiyo shida. Sisi tu watoto wetu, kama mtu kama mimi sasa niliangalia nikaona kama huyu anamkuta. Sasa mtu kama mimi na hata nisikiza kama huyu asikizwi.
Mi mwenyewe nina tension.
Mimi mwenyewe nina tension, unaweza enda police station, unafikiria ni kitu mgeni? Wewe unajua ni mama waziri wangapi wako na watoto wako na abduction. Toa hapa hiyo kesi. Unajua karao pia anashindwa unamwambia nini?
Tutatafuta mtoto ya waziri ama tutatafuta mtoto yako?
Tutatafuta mtoto ya waziri ama tutatafuta mtoto yako? Wewe enda nyumbani, labda mtoto yako alienda akavuta tu pangi, amepotea mahali.
Nakuja 2026. Amepotelea kwa hii Kenya. Nyinyi watu tunawajua.
Na mlee watoto vizuri vile yenye rais alisema. Sio unakuja kuri.
We. That's crazy. And at the same time, of course, breaking news pia, there's a guy, head of government delivery services, Peter Mbae, ameresign, ameacha kazi.
Buda.
Amesema six different offices ziko hapo zinafanya the same thing. Anajaribu kuambia Kasongo, "Listen here man, give me space to work." Kasongo anambia hapana.
Manze, hii House of Cards ya Kasongo.
Iko crazy.
Unajua mimi resignations zinanipatianga ile feeling ya Wakenya wameanza kuja pamoja.
Yeah.
Unajua hao ni watu, si unasema huyu ni mtu ameandikwa pia na rais, ameresign, ameenda.
Ndio. Head of government delivery service.
Ukiona mmoja ana resign, it means kuna wengi wako frustrated.
Of course, hii yako top.
But maybe hawana hiyo
Hiyo moyo, kuna reason maybe mtu anaangalia hii ndio job niko nayo, nikiacha nita survive aje.
moyo. Yes. So I think tukiendelea kuelekea kule mbele, wengi hao sasa ndio wanaitangwa technocrats.
Avumilia.
Na hao wakosagi kazi, wale ni kama akina Matiang'i, anaweza pata kazi kwa serikali ya Ruto, anaweza pata kazi kwa serikali ya nani.
Technocrats ndio. Ndio.
So hao wakianza kujitoa, Ukisikia mtu anasema ati there was no space for me to work, huyo ni mtu ako serious.
Kwa kampuni. Mazi.
Anataka kujenga Kenya.
We,
Huyo ni mtu anataka kujenga Kenya, mnamshinda mkimzuia zuia.
Mnamsumbua, atapata kazi ingine. Anasema the work cannot be done. I don't Akasema I don't want to be associated kwa sababu watu watafanya mablunder na jina yangu ichafukie pale.
Anasema the work cannot be done.
Nimetoka.
Na unaona vile watu crazy people kama akina Faruk. Anaweza kuja akwambia sasa nataka kufanya namna hii.
Yeah.
Kuna kitu ambayo inaendelea abduction huko. Nataka uende utoe press conference na sasa wewe uko associated nayo. Unamuuliza nitoe press conference kama nani?
Charazi. Alisema toxic environment.
Toxic environments. I think
Alisema he's been thinking about it for the last 6 months.
Unasikia 6 months bado kama Muturi.
6 months. Muturi alisema mtoto aliabductiwa 6 months ago.
6 months.
6 months ndio kulikuwa hiyo finance bill, Gen Z protests.
Protests. Yeah, 6 months ago, last year mwezi wa 6. Huyu mwingine pia ni 6 months ago. Ameguzia toxic.
Toxic environment, toxic working environment.
Oe, Juzi tumesikia kuna mtu amepigwa kofi vibaya sana katika hii working environment tu hii.
Hey.
Kofi slap ilitembea. Huyu ile kitu I think hakumalizia kwa hiyo statement ni no one is going to slap me. I will not allow anyone to slap me.
Me, I'll slap myself out.
Because hiyo toxic environment inakaa ni kitu serious.
Inasumbua.
Inasumbua, inasumbua.
Na pia amesema pia kuna ukabila.
Kuna ukabila.
Hawa na sisi, we.
Awa. Na unajua hapo inakuwa mbaya sana.
Hiyo ni mbaya, huwezi fanya kazi.
Ile time uko kwa ofisi, kila mtu anaongea, mother tongue.
Kilugha yao guy, na uko hapo tu unafanya kazi.
Sasa wewe ndio uko hapo.
Anaongea mother tongue, anakuambia hapana, usiende kwa hiyo kitu. Sasa we.